Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Mimi nafikiri kwamba kuna baadhi ya watu wanashindwa kutumia mitandao ya kijamii kuwa kama fursa. Wao wanajaribu kutumia mitandao ya kijamii kama kwenda kupeleka sitofahamu sehemu, lakini mimi ninachojua Ahmed Ally, moja katika wasemaji bora kabisa kwenye bara la Afrika ni Ahmed Ally, kipenzi cha wana Simba, kipenzi cha management ya Simba. Ni mtu ambaye ana mkataba na klabu ya Simba. Mimi naamini kwamba Ahmed Ally bado ni msemaji wa klabu ya Simba na ataendelea kuwa msemaji wa klabu ya Simba. Kiswahili tunasema Ahmed Ally tunaye na tunatamba naye.
Mara nyingi lisemwalo lipo kama halipo laja,
Lakini pia kuna msemo ulisemwalo lipo au laweza laja naweza lisije pia, lakini naamini kwamba Ahmed ni msemaji wa klabu ya Simba. Endapo lolote likitokea Simba inaweza ikasema, lakini sisi tunasema kwamba hao watu ambao wanaochukua muda mwingi kutengeneza propaganda kuichafua Simba, mimi naamini kwamba wanapoteza muda wao. Simba ina watu makini, Simba ina mashabiki makini, Simba ina wanachama makini, Simba ina management makini. Mimi naamini kwamba hatuwezi kukaa kufocus kuona namna ambavyo watu wanatengeneza propaganda kuichafua Simba, alafu sisi tukadili nao. Kikubwa tunadili na namna ambavyo vipi tunaweza tukaisupport timu yetu kwenda kupata matokeo katika michezo ambayo iko mbele yetu. Kwa hiyo kimsingi wanaosema watu waendelee kusema, lakini naamini Ahmed Ally bado ni mwajiriwa wa Simba na bado anaendelea kuitumikia Simba.
kwamba kuna propaganda zinafanywa kuhusiana na hili.
Yes, sio hizo tu, ziko propaganda nyingi ambazo zimetengenezwa. Kiko kikundi ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kuona namna ambavyo wao wanatengeneza sokamu kila siku kupeleka kwenye klabu ya Simba. Lakini Simba tumeshajua hicho kikundi, tumeshajua watu. Sisi hatuwezi kudili na watu ambao naamini kwamba hawana mbele, hawana nyuma. Kimsingi tunaendelea kuisupport timu yetu, tunakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba mwaka huu tunakwenda kufanya vizuri.
Lakini Kisugu si mara ya kwanza, mara nyingi umekuwa ukikanusha, hata lile la kocha umekuwa ukikanusha, lakini mwisho wa siku ikawa ni kweli.
Yes, mimi ni muumini, ni mweledi wa klabu ya Simba. Naamini kwamba klabu ya Simba ina vyombo vyake. Ili jambo hili niamini la kweli, kuona namna ambavyo klabu yangu imekwenda kuisema ndio tutakapokwenda kuamini kwamba hili jambo la kweli. Lakini hizi nikaokota taarifa za kwenye mitandao ambao watu wanaamua kuweka taharuki, mimi nikaamini kwa kweli. Lakini kikubwa mimi ninachosema, naamini siku zote vyombo vya Simba, naamini taarifa kuzipata katika Instagram za Simba, Facebook ya Simba pamoja na vyombo vingine vya habari vya Simba. Kwa hiyo hizo habari zinapoenda kusemwa watu wache waseme. Endapo ikatokea klabu yangu ikasema, ndio nathibitisha kwamba kuona namna ambavyo jambo hili la ukweli.
Lakini hauoni kana kwamba kama kwenye uongozi kuna fukuto?
Mimi nafikiri jana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba ameongea, mzee wetu Clatous Magori. Klabu ya Simba ni tulivu, umoja upo, tunasonga mbele na kesho tunaenda kuanza ligi ya NBC dhidi ya Fountain Gate. Nichukue nafasi hii kupitia nyinyi kituo cha Wapo Radio, moja katika kituo bora hivi sasa katika bara la Afrika. Waambieni wana Simba kesho tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuisupport Simba Sports Club, kwenda kuanza ligi ya NBC, kuona namna ambavyo tunakwenda kupambana mwaka huu na kuweza kupata mataji. Simba ni tulivu, umoja upo.
Na
Inshallah mimi na imani kwa slogan ya Simba nguvu moja, tutakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Fountain Gate.
hawa wanaoleta chokochoko.
Waache waendelee kuwepo, waache waendelee kusema, ni jambo la kawaida. Yes.
Lakini timu ikifanya vibaya anaguswa zaidi Mangungu. Kwani yeye shida yake ni ipi?
Kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Mimi naamini watu wa Simba wanaamini kwamba Simba ikipata matokeo, Simba nzima imekosa matokeo. Simba ikipata matokeo, Simba nzima imepata matokeo. Simba si ya mtu, Simba ni ya watu. Pindi endapo Simba inapokosa kupata matokeo, basi tunaamini kwamba watu wa Simba tumekosa matokeo, na timu ikienda kupata matokeo, tunaamini watu wa Simba timu imepata matokeo kwa slogan ya Simba nguvu moja.
Kwa hiyo kwa sasa mashabiki wa Simba waondoe hofu kwamba hakuna kikwazo chochote
Mimi naamini kikubwa mashabiki wa Simba wajikite kuisupport timu, wajikite kwenye mapambano ambayo tunahitaji kwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
na yatatimia.
Yes, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakwenda kutimia.
Shukrani sana.
Asante sana, niwashukuru sana Wapo Radio kwa kazi kubwa, kazi nzuri mnaifanya.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.